Mtazamaji, jana tumeshuhudia moja ya mchezo mzuri sana, mchezo ambao ulikuwa mkali na wa kusisimua baina ya timu ya Tanzania dhidi ya Kongo. Kongo ulikuwa ni mchezo ya wachezaji ambao wanafahamiana zaidi, lakini jana ni moja ya mchezo ambayo tulishuhudia Fiston Kalala Mayele hakuweza kutembea kabisa kwa Ibrahim Bacca, beki ambaye anaitumikia klabu ya Dar es Salaam Young African, lakini pia wamecheza wote pale Yanga na Fiston Kalala Mayele. Mayele hakuweza kabisa kupumua. Sasa moja ya vitu ambavyo Taifa Stars waliingia navyo katika mchezo wa jana na kufanikiwa kupata sare, Stars iliingia na muundo mama wa wachezaji wa 4, wawili, watatu na mmoja, wakamsimamisha striker mmoja mbele. Muundo huu ulibadilika kwenye kipindi cha kushambulia na kuwa 2-3-3-2. Stars kwenye muundo wa kushambulia kwa mfumo wa wawili watatu watatu wawili haikufanya vitu hivi kwa usahihi. Vitu hivyo ambavyo Stars walishindwa kuvifanya katika mchezo wa jana, mtazamaji, ni cha kwanza kushindwa kushambulia kwa idadi kubwa wakati Congo DRC wanazuia kwenye mfumo wa 4-4-2, yani 4-4-2, wakati mwingi walikuwa ni 4-5-1. Lakini kitu cha pili ni kitendo cha kushindwa kushambulia kwa idadi kubwa kiliwafanya mabeki wakati wa Kongo kucheza huru sana, yani Mbemba na Batubinsika jana walikuwa wa moto kweli kweli. Huyu Mbemba beki wa pembeni alikuwa wa moto kweli kweli. Lakini cha tatu, Kongo DR bila mpira ilikuwa rahisi kutu overload kwenye safu ya ulinzi kwa sababu Samatta na Msuva walikuwa wanakutana sana mazingira ya 4 vs 2 5 vs 2. Hivyo ni vitu ambavyo jana vilikuwa ni kigugumizi kweli kweli. Lakini cha nne, Congo DR walikuwa wakifanikiwa kuipress vizuri Stars. Kila mpira mrefu ulipopigwa na mabeki wetu wakati ulikuwa unaishia kwenye safu ya ulinzi ya Congo DR kwa sababu kulikuwa hakuna setting striker ambaye alikuwa muda mwingi yuko karibu na Mbemba au Batubinsika. Stars ukiangalia kwa kugawa maeneo ya uwanja, action zones, utagundua mpira tumecheza sana katika eneo letu, yaani zoni A safu ya ulinzi, zoni B safu ya kiungo. Kwa mantiki, umiliki wa asilimia 51 wa mpira ulikuwa zaidi kwenye maeneo hayo kuliko zone C, eneo la ushambuliaji. Kongo licha ya kumiliki mpira kwa asilimia 49 walifanikiwa kutengeneza uwiano kwenye masanduku yao yote matatu kwa sababu moja, mabeki wao pembeni ni wazuri kwenda juu kuongeza namba. Namba mbili, kwenye eneo la kiungo Gael Kakuta, Pinken na Moutoussamy walikuwa na uwezo mkubwa wa kuisogeza timu mbele kwa pasi sahihi. Lakini tatu, golikipa wao Mpasi kuna muda kwenye build up ya Kongo alihusika vyema kupasia mipira kwenye maeneo sahihi bila kupoteza. Na mtazamaji, Congo DR hakuna mchezaji muhimu kama Moutoussamy na ana IQ kubwa sana mpira pale katikati ya uwanja. Ibrahim Bacca hatari sana, anacheza kama anakufa kesho. Jana aling'ata meno kwelikweli katika mchezo wa jana dhidi ya Congo DR. Technical ability yake, pasi zake ni hatari, anatembea eneo kubwa la uwanja na mpaka dakika 90 zinakamilika katika mchezo wa jana, Congo DR walifanikiwa kupata alama moja na timu ya Tanzania wakafanikiwa kuondoka na alama moja. Kwa mantiki hiyo, timu ya Tanzania inakuwa tayari imeshaaga mashindano hayo ya AFCON kwa msimu huu yanayofanyika pale nchini Ivory Coast. Na Tanzania safari hii unaweza kusema kwamba labda kidogo umejitahidi baada ya kuondoka na alama mbili katika kundi lao na wakiburuza mkia, mtazamaji. Hiyo ndo mchezo uliopigwa jana kati ya timu ya Tanzania dhidi ya Kongo. Na msimamo wa kundi F ambao Tanzania ilikuwepo, Morocco sasa ana alama 7, Kongo ana alama 3, Zambia ana alama 2 na Tanzania ana alama 2. Tunaona kabisa hapa sasa beki wa Simba Inonga amekwenda katika hatua Ya 16 bora. Lakini pia Zambia nao wameondoka na Tanzania, wote hawa wakiwa na alama mbili mbili kila mmoja. Endelea kutazama channel hii mtazamaji, kwa ajili ya kupata notification ya taarifa nyingi zaidi za michezo na taarifa kede kede. Remember the name Geoffrey Moses Kalunduka, Klunda. Usikose kuendelea kutazama channel hii. Bye bye.